This love is fine, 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 fine. This love is fine, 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 fine. I love is good, oh. Love is good, oh. Mwenzoni kwako chali.
Yes bana, hii ni Moreflex Media again. On mic ni Matias OG na tupo kwenye kipindi chetu cha wasanii kama unavyosikia, tupo naye mwamba hapa. Vipi bro?
Safi.
Umeendaje?
Mnyama mwingi.
Kawaida.
Kawaida sana.
Mambo mengine labda anasemaje?
Barida.
Safi sana. Hivi mwamba, tuna habari zako maana mitandao yanaongea, unatuambia kwamba kuna EP ambayo unaiachia. Si mwenyewe?
Ya, ndio hivyo, kuna EP ambayo nitaiachia soon.
Okay. Na hivi labda ndo kwanza tunakuona sisi kama mimi vile nimekuona, tunaweza tukasema kwamba wewe bado ni chipukizi, japokuwa kazi yako nimeiona na nimekubali ni kazi nzuri. Kwanza hongera sana.
Asante.
Ya, japokuwa bado haijawa out kama navyojua nini, maana kuna challenge ambazo nimekutana nazo mtandaoni.
Yeah.
EP imekubalika. So hivi kwanza kwako wewe ulionaje kuweza kuanza kazi yako rasmi na kuachia EP?
Okay, mimi nikisema kuhusu EP, mimi sidhani kama nimeanza kazi na kuachia EP. Kwa zipo kazi nyingine nyingi tu ambazo zimetoka na watu wakazipokea vizuri.
Kweli.
Yes.
Na hivi labda mapokezi yako ama kwako wewe una mapokezi yatakuwa vipi kwa watu ambao wanakwenda kuachia?
Ya EP itakuwa kidogo na utofauti kwa kuna project nyingi ambazo nishawahi kuachia huko nyuma na the way zilivyopokewa na ilivyopokewa hii na hii EP kuna utofauti kwa hata unaona challenges zinakuwa nyingi tofauti na hii project za nyuma huko.
Yeah.
Kwa hiyo nategemea nipate mapokezi makubwa tofauti na nilivyozoea sana huko nyuma.
Okay. Hapa kambini Dzaleka, hivi kwenye muziki wako unaona ni msanii gani ambaye ukipewa ufanye naye kazi atakuwa chanzo ama atakuwa msaada mkubwa kuweza kukupush ili uweze kusogea mbele kimuziki?
Ya, tukizungumzia kufanya kazi na msanii wa hapa ni wengi sana.
Yeah.
Sema tu kwa upande wangu mimi wapo, hata asinipushi anipushi, ikitokea nafanya naye na nahisi kuridhika. Nimewakubali sana Brother Tommy Bena. Ni mtu wa kwanza, yes.
Tommy Bena, yeah, nimemsikia, ni mzuri sana pia.
Yeah, ni mtu wa kwanza ambaye namkubali sana na project zipo nyingi ambazo tushawahi kufanya na zipo studio.
Yeah.
Yeah, ni mtu ambaye namkubali sana.
Yeah.
Kwa hiyo ikitokea amenipush asinipushi vizuri tu. Alafu kuna J Dala.
Jidara.
Yeah.
Okay.
Wapo wengine lakini kidogo na Brother Landeo ndio watu ambao nawakubali na natamani sana kufanya nao kazi.
Yeah, hivi watu ongelee muziki wa mahome.
Yeah.
Hivi muziki hapa kwetu nyumbani upo down, waga anasemaga hivyo siku zote. Maana waga kwanza wajanishawishi mimi kama Mati OG. So hivi unaweza ukatuambia ni kitu gani ambacho kimefanya muziki wetu hapa Dzaleka kuwa chini sana?
Kuhusu mziki wa hapa kuna baadhi ya vitu vya kujifunza. Unaona wapo wakimbizi kama sisi wamefanya mziki, wameanza chini kabisa na wakauniwa, wanaonekana saizi.
Yeah.
Kwa kuna kauli nasema ukitaka ubadilishe ulimwengu unatakiwa wewe kwanza ndio ubadilike. Kitu ambacho kinafanya industry yetu isitoke ni kwamba sisi tunataka tubadilishe mziki wa kazi, sisi wasanii ambao tupo kwenye industry hatutaki kubadilika. Hiyo ndio changamoto.
Na kubadilishwa kivipi? Labda hapo ungetufafanulia vizuri.
Ya, unajua sisi tunafanya mziki ili kama sio sisi hata wengine watakao kuja wakute mziki umeshakuwa sehemu nzuri, unawalipa vitu kama hayo. Sasa tunavyofanya sisi ni like hatuchukulie serious. Wasanii wengi sana iko hivyo.
Na tunaweza tukasema kwamba userious ni kitu ambacho kinatupoza sana kwenye muziki wetu.
Yeah, unajua unaambiwa kila kitu ili ufanikiwe unahitajika uwe na discipline.
Yeah.
Discipline ni kuwa serious.
Kweli.
Yes, tunaweza kusema hivyo.
Okay. Hivi tuweze kuongelea labda, tunajua wewe ni msanii.
Yeah.
Msanii unatoa nyimbo, nasema kabla ya EP kuna nyimbo ambazo uliziachia huko nyuma na zilifaa vizuri pia.
Yes. Yeah.
Lakini tukienda kuangalia EP ambayo unakwenda kuiachia, kuna nyimbo tano kama nilivyoona.
Yes.
Kati ya hizo nyimbo unaona ni nyimbo gani zaidi sana ambazo umezikubali wewe? Na sorry, kabla sijamalizia, kuna wimbo mmoja tu ambao naona watu wanafanyia challenge.
Yeah.
Iko kitu labda hizi nyimbo zingine inazikubaliki ndio maana umefanya tu wimbo mmoja challenge ama vipi?
Oh, tunaanzia kwanza nyimbo ambazo nimezikubali. Unajua zote nimeziandika mimi. Kwa hiyo zote ni nzuri. Aliochora mziki wote ni mimi. Na kichwa changu kile kile ndio kimetumika kuandika hizo nyimbo. Kwa hiyo zote ni nzuri. Nategemea wewe unaupokea vipi huo wimbo. Mwingine anaupokea vipi wimbo mwingine. Ndio iko hivyo.
Yeah, kweli.
Na kwa upande wa tuseme challenge. Unajua kupromote EP ni kazi kubwa sana.
Yeah, hiyo ni kweli.
Tofauti na kuipromote nyimbo moja. Kwa Kwa hiyo tukisema pale tuende na nyimbo zote itakosti. Bado vitu ni vingi sana. Soon kwanza nitahitaji pia location, naanza kushuti video za Za baadhi ya audios za yes.
Za EP. Bado hujachia EP bado. EP bado hajatoka.
EP inatoka kesho saa 2 usiku.
Kesho Jumapili.
Yes, Jumapili saa 2 usiku EP inatoka.
Okay.
Tunaanza sijui Jumatatu ikiwezekana tunaingia location. Kwa hiyo nawahitaji pia, iko hivyo. So tungewekeza nguvu kubwa sana upande wa promotion challenges, ingetukosti sana. Tutawekeza video zikitoka ndo tutawekeza huko sana.
Na hivi labda kisha EP una mpangilio gani kwa mashabiki yako?
Unajua nimeshafanya ngoma nyingi sana mwenyewe. Afu shabiki zangu wamenikubali kwanza mwenyewe. Kwa nataka niwaletee kitu kidogo tofauti. Siwezi nikaongea hapa kwa nikiwaambia kila kitu itakuwa kama nimewapunguzia ladha.
Tuambie sisi ndo mashabiki.
Kwa watulie tu, wasubirie kitu kizuri, wasubirie surprise nyingi sana watazipata na I hope wataenjoy muziki mzuri.
Na hivi ngoma Umalichi ilikuwa ngoma yako?
Ya Umalichi nimefanya mimi.
Ya ngoma nimekubali. Hivi Official Laji, tuweze kujua kidogo labda kutoka kwako. Una mpenzi? Na kabla hujajibu, je, mpenzi wako waga anakusupport kwenye mambo yako ya kimuziki?
Yeah. Sikiza nikwambie, unaona mimi nina mpenzi. Ndio kitu cha kwanza. Alafu tukiendelea mbele, challenge ya kwanza ya hii EP ameifanya mpenzi wangu.
Kweli?
Yeah. Kwa tukisema mtu ambaye ananisupport for the first time kabla watu wengine hawajafanya, tukiachana na wakubwa zangu ambao wananisimamia, kaka zangu, kwanza nawashukuru sana, wanaendelea kunifanya nifanye vitu vizuri, wananisimamia vizuri na wakubali sana.
Vizuri sana,
Pongezi sana kwao. Tukiachana nao ni mke wangu, sio mpenzi wangu, namchukulia tu mke. Yeah, ndio iko hivyo.
Bado yuko nyumbani kwao, yani mpenzi wako bado.
Inategemea sasa, mimi nakwambia mke wangu unabisha.
Sio kubisha bro. Hivi tukikupa nafasi labda utofautishie muziki wa Dzaleka na muziki wa kambini Nyarugusu kwa wenzetu wa Tanzania, unaweza ukatuambia vipi hapa?
Tukiongelea, unajua kuna kitu kimoja ambacho tunahitajika tuelewe kwanza. Tukijifanya tunajua na tujui na tukosti. Kwa ili tuendelee na tufike fasi, madhaifu yetu tunahitajika kwanza kuyakubali. Okay, mimi niko hivi, niko hivi. Afu ili nifike hivi natakiwa nifanye hivi, nifanye hivi kwa sababu niko hivi, niko hivi. Hiyo iko hivyo. So tukikompare mziki hapa kwetu na kule nyumbani kwetu pia Nyarugusu, tunakuwa kama tunawashusha ndugu zetu.
Kambini Nyarugusu,
Of course si tuna upande wa production tuko vizuri, tuna maproducers wazuri, tuna madirectors wazuri, lakini tukiongelea industry kwa ujumla, ndugu zetu wametuzidi sana, wametupiga gap kubwa sana. Wako vizuri sana.
Yaani kama kivipi? Maana tukiangalia kama ni management wana management zao. Na sasa tukiangalia pia tuna wakwetu, so wanatuzidi nini labda? Akili, ujuzi wa kuweza kuandika ama vipi?
Sio akili tu. Kwanza maendeleo ya industry kwa ujumla. Kwa hapa kwetu zikitokea tunzo za wasanii, inatokea tunaweza tukasema baada ya miaka 3 ndio inatokea award moja. Ila kwa pale ni kitu ambacho yani kama wanavyofanyaga ndugu zetu wa Tanzania pale Dar es Salaam, zinatoka kila mwaka. Afu tena tuzo tofauti tofauti ndio wanafanyaga pale. Kwa hiyo mwaka anatoka iko hivyo. Kitu cha pili, ikitoka ngoma kwa msanii, content creators, nani sijui comedian au waigizaji wa sinema wote wanazichukulia zile nyimbo sijui challenge, wanapush vitu vyao. Ndio maana unakuta hata nyimbo ya mfano tuseme ya Fazadi Kirili ikitoka leo ipe siku 2 unaikuta ishishi imefika K30.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli kabisa.
Yeah. Kwa sisi tukiongelea industry bwana, kujikompea na ndugu zetu wa pale sio vibaya, lakini tuwe tunakubali wanatuzidi.
Yaani hivi tunaweza tukasema kwamba kitu ambacho kinatufanya sisi tushindwe kusogelea mbele kutokuwa na ile company, ile kutokupushana au vipi?
Ya, sio hivyo. Kwanza sio tu hivyo, wale ndugu zetu wameanza na mziki wao chini. Sasa sisi tunashindwa kujikubali. Sisi tunataka tuanzie wapi? Hapa. Unataka uanzie 7 wakati 0 ipo 1 hivyo.
Lakini tukijiangalia kwenye maendeleo sisi tupo vizuri sana.
Maendeleo kivipi?
Maendeleo like kimazingira tupo vizuri sana.
Yeah, tukisema kimazingira iko hivyo, lakini inategemea. Wapo wasanii sijui story, sijui my story ya Nyagomeni imeshutiwa da.
Yaani nimeiona.
Yeah. Kwa tukisema mazingira, tukisema ya Nyarugusu sawa, tunawazidi na hapa nyumbani kwetu. Ila tukisema kama tunavyofanyaga sisi hapa nyumbani, videos kali sana, piskali ya Jaidala Imeshutiwa wapi? Town.
Town. Yes. Sasa tuko karibu sana na town, so siombi kitu.
Unaona? Sasa tukisema hiyo ndo kidogo inatuweka mwaka wa mbele tofauti na ndugu zetu pale.
Yaani kwenye hicho kipengele kama tumewazidia.
Ya, kwa hivyo tuko vizuri.
Na hivi official aje unaweza kuambia nini labda watu wanaokutazama mdau au mashabiki zako?
Location nzuri nini. Ya, wanaonitazama mimi focus yangu kwa sasa hivi ni EP yangu. Kwa hiyo naomba wanisupport EP yangu kesho au EP yetu kesho saa 2 usiku itakuwa out. Cha kufanya waende pale wasikilize mziki mzuri na pia wa share na watu wengine. Nategemea support yao ni kitu kikubwa sana kwangu. Na niwaahidi tu kitu. Ukienda pale ni ngoma 5, sikiliza zote na imani utatoka na zaidi ya ngoma 3 pale au 2 ambao okay, hizi ndio favorite song zangu. Ndio itakuwa hivyo. Kwa nenda uenjoy muziki mzuri, usiboeke sana, we tayarisha bando afu nenda pale. Afu kitu kingine nawapenda. Muendelee kunisupport. Kama kuna namna ya kuendelea kunisupport kivingine, endeleeni pia, nawapenda na nahitaji support yenu. Asante.
Yes bana, anakuambia kwamba hii Jumapili na saa 2 usiku EP inakwenda kutoka, so natumaini pia kama ni mshabiki wa Moreflex Media utaweza kumfuatilia pia. Hii ni Moreflex Media kama kawaida, na Mike ulikuwa naye Mathias OG. Zidi kutufuatilia popote tupo, pia naye yupo popote, ndio kujua hilo pia. Asante.